Mtoto anapenda kunipa mitihani. Sasa ameenda wapi? Yaani mtu anaumwa lakini bado anazurura. Sweta nitamwambia nini mama? Tutu lenyewe bishi afu bado tena ananiambia mimi nichukue. Ah.
Asante Mungu. Kibena, wewe ndio kunifanyia yote. Tulielewana mimi na wewe kwamba nikija pale nyumbani nirushe jiwe juu ya bati, lakini nimekuwa kila nikirusha jiwe anatoka bi mkubwa wako, kila nikirusha jiwe anatoka bi mkubwa wako. Sijajua kama wewe ndo unanichoma au inakuwaje. Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa sababu umegundua mimi nakupenda? Niambie tu. Eti mpenzi wangu, niambie basi.
Hivi wewe kaka una akili kweli? Wewe ni chizi eh? Nani mpenzi wako?
Hivi unajua kama unanifanya nionekane mwanaume dhaifu? Nawezaje kuikimbia nyumba yangu na kuja kuishi kwa watu eh? Na ukimbia mji wangu kwa ajili ya mwanamke? Angalia shida tunazozipitia hapa. Hatuli kwa wakati. Mwenye mji mwenyewe hatuhitaji sisi kuwa hapa. Mimi sielewi mpaka dakika hii ni kitu gani kinachokufanya wewe ung'ang'anie kuishi hapa, ikiwa mimi nina nyumba yangu ambapo tunaweza tukaishi kwa uhuru, tukaa tunachokitaka. Tena umenifanya nimekuwa kama mfungwa sasa, sitoki ndani. Maisha haya mimi siyawezi. Kama wewe utaendelea kuishi hapa, itabidi ubaki hapa, mimi itabidi niondoke.
Naomba ujaribu kunielewa, maana kukuleta hapa na maana yangu. Kuna jambo nalifanya hivyo, likikamilika tutaenda tu. Mbona unakuwa na haraka kiasi hicho?
Hapo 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 ndipo unaponiacha njia panda mimi. Kila siku unaniambia kuna mpango unauandaa, mara kuna dawa unaitengeneza, dawa yenyewe haikamiliki. Ni dawa gani hiyo ambayo unaitengeneza wewe isokamilika eh? Mimi kule kwangu sijui nini kinaendelea. Kama kweli Emi yupo kwangu, mimi vitu vyangu vitakuwa salama kweli? Nisikilize, mimi nishachoka kuishi hapa. Nishachoka kula chakula cha masimango, nishachoka kulala kwa masimango, na ingalikuwa na kwangu. Mimi naondoka bwana.
Loni, kwa nini unakuwa hivyo eh? Kwa nini unashindwa kunielewa? Loni, nimekwambia kuna jambo nalikamilisha, likishakamilika tunarudi pale, lakini unashindwa kunielewa. Alafu kingine Loni, tambua mimi huku nimekuja kwa ajili yako. Tambua mimi nimeacha vitu vyangu vingi kwa ajili yako. Tambua nimemkimbia baba yangu kwa ajili yako. Roni, mimi nakupenda.
Kibena, unataka kuniambia hii sura imekuwa ngeni machoni kwako? Unifahamu kabisa. Hebu niambie mpenzi wangu, umepatwa na nini? Niambie. Eh? Mimi ndo mpenzi wako, nipo mbele ya macho yako. Hebu niambie nini kimekusibu? Eh? Niambie basi.
We kaka, naomba ujishikilie, sawa wewe? Nani mpenzi wako? Wewe unanijua mimi? Ulishawahi kuniona wapi? Nisikilize wewe. Kama umechoka kuishi, unatafuta sehemu ya kufia. Mimi nitakuua. Sawa wewe kenge?
Ujue nashindwa kabisa kuelewa maneno yako unayoyaongea. Kwani umepatwa na nini leo? Au ndo unanienjoy? Hebu acha utani basi. Eh?
Siku nyingine ukome kufuatilia watu ambao huwajui. Mwenda wazimu wewe.
Zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia, nimesimama gizani, sina
Unasemaje?
Ndiyo, mi nakupenda.
Hata kama sawa, lakini mimi sina kwangu. Kwa nini mimi na wewe tusiende kuishi kwangu? Na kama shida ni huyo Emi, nimeshakwambia mimi nitamfukuza. Wewe unafikiria na uwezo wa kutuua sisi?
Roni, nimeshakwambia kwamba Emi si mtu mzuri kwako na Emi ana mpango mbaya na sisi, hivyo naomba tuendelee kukaa hapa. Mi kila kitu nitakifanya mimi, naomba utulie Roni.
Loni, nimekuja tena leo shambani kwako. Nakuomba rudi nyumbani. Nimekumiss Loni. Loni! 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 Nakuamuru njoo hapa. Wewe tena umefuata nini hapa? Hivi kwa nini kila unapomwita Loni unakuja wewe? Edu, mbona unapenda kuniingilia kwenye njia zangu?
Mimi mbona hata sijui nashangaa tu, mimi nakuja hata sielewi.
Edu, tunapoelekea utaniona mbaya. Maana unapenda kuniingilia kwenye njia zangu na sina ratiba na wewe. Kingine, naomba wale watu waliokuwa kwako uwafukuze.
Sasa mimi nafukuzaje wakati watu wenyewe ndio wameng'ang'ania pale, mimi nafukuzaje?
Naomba uwafukuze. Kama hutaki kutii ninachokwambia, utakuja kuniona mbaya. Usije ukanilaumu. Naomba ondoka. Ondoka. Sina budi kwenda kwa yule mzee nikampe anachotaka. Sipo tayari kumkosa Loni, bado nampenda.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Nino yuko wapi?
Baba, kipindi huko Nino alipatwa na majanga.
Majanga? Majanga gani hayo?
Nino alibakwa.
Unasemaje? Nino alibakwa? Nani aliyeweza kufanya vitu hivi kwa mtoto wangu?
Mimi sifahamu ni nani ametenda hiki kitendo. Maana mimi mwenyewe nilimkuta tu mapolini, na hata hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kumuuguza. Lakini cha kushangaza ameondoka bila kuniaga.
Ina maana kijiji hiki hawajui kama mimi ni nani mpaka wanaamua kufanya tukio kama hili? Wameshanisahau eh? Ina maana kijiji hiki wamenisahau mimi mpaka kuamua kunibakia mwanangu? Aha, kuondoka kwangu na ukimya wangu ndio unasababisha mambo haya. Sasa nitawakomesha. Nasema nitawakomesha.
Yote umeyataka wewe.
Hivi leo umbea wako utaacha lini?
Umbea? Umbea gani ambao unazungumzia hayo? Na kwa nini huja kwetu umetununia na mimi umetuvimbia?
Hivi kilicho kutuma ukamwambia dada yangu kwa alibakwa, ulikuwa unataka nini?
He? Kwani hajabakwa? Ni uongo? Sikabakwa.
Sawa kabakwa, lakini nilikutuma?
Hata kama hajanituma mimi si nishasema kwani uongo hajabakwa?
Sikia Lei, nilikuwa nakuheshimu, ili unakuelekea tukuvunjie heshima.
Upo kwetu, usinitambie kama hivyo. Kwa wasemaje? Hapa upo kwetu. Usinitishe. Mimi sitishiki na vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Ah, unatambia nyumbani kwenu si ndio? Takutana.
Nenda huko bwana. Kwani uongo? Ah.
Uliona wapi baba akakaa na mtoto wa kike? Mtoto wangu mpaka amebakwa. Sasa umelizika, si ndio? Umefurahi, si ndio?
Wewe umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Na nilishakwambia usikanyage hapa kwangu.
Nimekuja hapa kwa sababu ya watoto zangu. Sijakufuata wewe. Nimewafuata watoto zangu. Sijui unanielewa vizuri? Kibena, Nino yuko wapi mdogo wako?
Mimi mwenyewe mama sifahamu, maana ameondoka hapa bila kuniaga.
Inatosha, sitaki nikuone hapa kwangu. Kibena, mwambie mama yako aondoke hapa.
Siondoki bila mtoto wangu.
Mama, inatosha! Baba, mama, ni nini mnachokifanya mbele yangu? Yaani wakati mimi napambana kuunganisha familia yetu, nyinyi ndio kwanza mnazidi kugombana. Hivi mnaona iko sawa hii?
Wewe baba, mtoto wangu asiporudi, ama zako ama zangu.
Shenzi wewe, na usikanyage tena kwangu hapa.
Baba, ulichokifanya sijakipenda. Mimi napambana kuunganisha familia yetu, kwa nini mnagombana?
Unajua mama yako alinikosea nini mimi? Mpaka unataka kuingilia vitu vya watu wazima. Hebu ondoka kwenye macho yangu. Sitaki nikuone hapa. Toka, unataka kunikera sasa. Ni nani huyu aliweza kufanya hivi kwa mwanangu? Kuondoka kidogo sasa ameshaanza kunizuia kunishika paka sharubu.
Kuna faida gani sisi kuendelea kukaa huko porini?
Roni, nimekupa dawa nyingi sana, lakini haziwezi kukusaidia. Kuna dawa moja tu ambayo imebaki, maana uchawi uliokuwa nao wewe umewekwa sehemu mbaya sana, hivyo inabidi nikutibu.
Ni dawa gani?
Roni, ili uweze kupona inabidi wewe ulale na mimi, yaani ufanye mapenzi na mimi.
Hauoni kama ni aibu hii? Yaani mimi na wewe tufanye mapenzi kichakani? Kichakani?
Ndiyo.
Hii ni nafasi yetu, maana kule nyumbani kuna mambo mengi sana, hivyo inabidi tumalize haraka ili ukae sawa. Tukifanya hivi tu utapona.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni, ni kuvumilia maumivu na kubaki pamoja daima.